Katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Huo ndio ujumbe wetu mkuu. Yanaanzia wapi na yana uhusiano gani na hiki tunachokiongea? Majina ni mfumo alioanzisha Mungu mwenyewe. Majina ni mfumo alioanzisha Mungu mwenyewe. Alianzishaje huu mfumo wa kuitana majina? Tunaposoma kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ile sura ya pili 18, ile sura ya pili 18-20, tunaona namna gani Mungu aliumba vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona. Na ikiwa Mungu yeye ndiye alifanya uumbaji, hakuumba tu, bali alipokamilisha uumbaji wake, alichokifanya aliumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Na huyo aliyemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake alikuwa ni Adamu. Hilo jina la Adamu amepewa na Mungu mwenyewe. Na baada ya kuumba wanyama na vitu vingine, kisoma ile Mwanzo 2:18-20 pale anaeleza alimpa mamlaka Adamu ya kutawala hivi vyote. Na kama amempa mamlaka ya kuvitawala, alimpa mamlaka ya kuvipa majina viumbe vyote. Na kama alitamka majina, hiyo ni mfumo ambao Mungu anatumia kutambulisha kati ya kiumbe kingine na kingine na kuvitofautisha. Na ndiyo mfumo ambao hata leo Mungu anautumia. Na mfumo huu wa majina umeendelea kwa wanyama, umeendelea kwa vitu vyote, umeendelea kwa wanadamu. Ndio maana hiki kilichokaa hapa mbele yangu kinaitwa speaker, si ndio? Na hii inaitwa ngoma, si ndio? Kwa nini hii isiitwe speaker? Tunataka ili ufahamu kwamba hii itabaki kwa speaker na ina jina la speaker, na ile itabaki kuwa ngoma. Kwa maana utakaposema nahitaji ngoma, utafahamu kwamba inayohitajika ni hii huku, sio ile kule. Kwa ni mfumo ambao unatumika kutofautisha, na Mungu aliuanzisha kwa kusudi. Na mfumo huu umeanza kutumika tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Hakuna utofauti wa mfumo huu wa majina kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Hata Yesu mwenyewe kuzaliwa kwake na kutabiriwa kwake, ile Mathayo 1:18-21 ukisoma pale, Yesu alitabiriwa. Mariamu anapoambiwa habari za kumzaa mwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alimwambia atazaliwa, na akizaliwa apewe jina gani? Yesu. Asipewe jina jingine. Lazima apewe jina hilo, na kila jina huwa lina maana. Sasa sitaki niingie huko, lakini Yesu pia alipewa jina. Maana Agano Jipya linakuwa kama limebebwa na mambo ambayo Yesu amekuja kuyatenda. Ndio maana utaona mwanzo ni kuzaliwa kwake na ukoo wake na mambo mengine mpaka mwisho.
Lakini ukweli ni kwamba mfumo wa majina Mungu ndiyo aliyeuanzisha. Na pia Mungu husema na watu kupitia majina au kutumia majina. Mungu anatumia jina la mtu kusema naye. Hawezi akataka kumuita Fungo akamuita Lulenga. Anapotaka kumuita Fungo atamuita Fungo. Nani alimpa jina hilo? Alipewa na wazazi wake, lakini Mungu analitumia jina hilo hilo. Kwa hiyo mfumo wa majina unaendelea mpaka sasa. Nafikiri kwa utangulizi huo umeshafahamu tunaposema hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, umefahamu kwamba kitabu na jina vinahusiana. Twende tukaone tunapoongelea kitabu sasa. Tuachane na jina, twende katika kitabu. Tunapoongelea kitabu tunamaanisha nini? Mara nyingi vitabu vinafahamika, kila mmoja anafahamu vitabu. Ni maandishi mbalimbali ya vitu mbalimbali vinavyoandikwa na wataalamu mbalimbali na kila namna, au nyaraka mbalimbali zikakusanywa, zikahifadhiwa, zikatunzwa kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali na pengine watu kujisomea na nini na kujifunza na mambo mengine, si ndio? Yanafahamika. Lakini tunapoongelea kitabu tunatafuta nini kwa leo? Tunamaanisha kwamba majina tulio nayo ndiyo yanayotumika kuandika taarifa zetu zote. Mungu anatumia majina tulio nayo kuandika taarifa zetu zote. Kama nilivyosema mwanzo, hawezi kutumia jina la mtu mwingine kuandika taarifa ya mtu mwingine. Kama taarifa inamuhusu Musa, ataandika taarifa inayomuhusu Musa, na jina litakaloandikwa pale litakuwa ni la Musa. Kwa majina hayo yanatumika kuandika taarifa na kumbukumbu zetu zote. Lakini majina haya kwetu sisi leo hii yanaandikwa katika vitabu vya namna gani? Vitabu vinavyotumika kwa wakati huu sasa ninapoongea, naomba niongelee vitabu viwili, maana vingine vinaweza vikawepo na mimi nisivijue, kwa sababu kwa Mungu hakuna aliyefika. Anaongelea vilivyopo, vitabu viwili, na ndivyo vinavyotuhusu zaidi: kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Vitabu viko viwili, hivyo ndivyo tunatakiwa tuvitazame kwa sasa: kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima. Na kama tuna vitabu viwili, hebu tuone kitabu cha uzima chenyewe kina nini? Kitabu cha uzima chenyewe kinaandika majina ya wale watu ambao wameshasajiliwa kwamba wao ni wa uzimani. Kitabu cha uzima kinaandika watu ambao wameamua mioyoni mwao kwa maisha yao yote kumpa Yesu maisha yao, na wamekubali kwamba wao wako tayari kwenda uzimani, na wamesajili maisha yao, wamekubali kumpa Yesu maisha, wameamua kujitoa kwa mambo yao yote, wameamua kuwa wao ni sehemu ya Kristo, wameamua kuwa na usajili ndani ya kitabu cha uzima, kwa maana wamesajiliwa katika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima kinasajili watu watakao kwenda uzimani, hakisajili tofauti na hapo. Hakisajili watu wanaotenda dhambi wakae kwenye kitabu cha uzima. Hiyo biashara haipo. Wanasajiliwa kwenye kitabu cha uzima kutokana na matendo yao mema yaliyodhibitika, yakasababisha majina yao yaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na tunapoongelea kitabu cha hukumu, tunamaanisha kwamba ni wale waliomkataa Yesu, wale wanaotenda matendo ya ajabu ajabu yasiyompendeza Mungu, wale wanaoishi maisha yasiyo, yani ambayo hayaleti utukufu kwa Mungu, na wala mioyoni mwao hawana tumaini lolote, hakuna wanachokitegemea, wao wapo tu. Habari za Yesu hawataki kuzipokea, wameamua kukaa katika dhambi. Kinaandika matendo yao maovu yote waliyoyatenda duniani, matendo yao waliyoyafanya hapa duniani yanaandikwa katika kitabu cha hukumu, maana matendo yenyewe ni mabaya. Kila uovu unaotendwa na mwanadamu unarekodiwa, unaandikwa. Usidhani kwamba unapotenda dhambi kwamba umetenda leo dhambi halafu basi. Inaandikwa. Na inaandikwa katika kitabu gani? Cha hukumu. Lakini unapotenda mambo mema, ina maana kwamba matendo yako mazuri au mema yanaandikwa katika kitabu cha uzima, na hiyo haiwezi kubadilishwa. Ukishaandikwa, umeandikwa. Kama umeamua kuishi maisha mazuri na matendo yako yakawa mema na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, maanake jina lako litabaki hapo. Na ikiwa umetenda matendo mabaya au unaendelea na dhambi, ufahamu kwamba kila dhambi uliyoitenda imeandikwa. Ufahamu ya kwamba kila uovu ulioutenda umeandikwa. Ufahamu kila uchawi unaofanya unaandikwa. Kila masengenyo unayoyafanya yanaandikwa. Kila umbea unaofanya unaandikwa. Kila mawazo mabaya unayomwazia mtu yanaandikwa. Wapi? Katika kitabu cha hukumu. Kwa tuko makundi mangapi? Mawili. Wako ambao wanasubiri kwenda kuhukumiwa, maana majina yao tayari yamesharekodiwa, na wako wanaosubiri kwenda uzimani, maana majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha uzima na kitabu cha hukumu. Sharti kuu ni kwamba vitabu hivi viwili ni lazima wewe mwenyewe ndiye utakayekuwa umechagua. Mungu hamchukui mtu kwa kumuonea na kumpeleka kwenye kitabu cha hukumu wakati yeye alikuwa anatenda mema. Ni wewe mwenyewe ndiye uliamua kuishi maisha gani. Uliamua kuishi katika uzinzi, jina lako utalikuta kule.
Kwenye kitabu cha hukumu. Umeamua kutenda mema, maana yake jina lako utalikuta katika kitabu cha watenda mema.
Amen.
Na haitatokea jina lako liwepo kwenye kitabu cha uzima halafu liwepo na kwenye kitabu cha hukumu. Hiyo haipo. Haitatokea. Haitatokea kwamba wewe kwenye vitabu vyote viwili huku na huku umo. Hiyo haipo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kuamua. Ulichokiamua leo, unachoamua leo, unachofanya leo ndicho kinaamua hatima yako kwamba wewe uwe wapi. Kumbuka kwamba dunia na vitu vyote vinapita. Ikiwa vinapita, manake uko wakati ambao utafika wa Mungu kuhukumu sasa. Na atakapokuwa akihukumu, nimesema mwanzo, anatumia majina yetu yale yale. Jina lako lile lile unalolitumia utalikuta huko. Mungu hatatumia jina la mtu mwingine kama anavyotumia hata kwenye wimbo. Toa sadaka ukiwa na uhakika kabisa na jina langu lipo, ili usiishie kutoa tu, maana hata ukitoa hata kukataa. Mara nyingi mahubiri haya tunahubiria sana watu ambao tunaamini hawajampokea Yesu. Na mara nyingi tunahubiria watu ambao tunaamini kwamba wanatakiwa kuokoka. Nataka kuambia haya mahubiri ya leo ni ya kwako. Na mimi nimeyapokea.
Amen.
Sasa kuna sababu gani ya kukaa hapa sasa hivi watu idadi kubwa mpaka kwenye hema wamejaa, alafu mbinguni hauingii? Yaani wewe mbinguni hautaingia. Na ulikuwa mshirika hapa, na kila siku unaabudu hapa, na umekuwa mtoaji mzuri, tunakufahamu, na kila kitu unafanya, lakini mwisho wa siku ije ionekane jina lako halipo, alafu uzimani haupo. Kuna faida gani? Ni hasara wapendwa, ni hasara kubwa. Maana yake wale walioko kule nje hawana utofauti na sisi. Sasa huu ni wakati wa kutumia fursa na nafasi tulionao. Mungu anasema nasi leo, na Mungu anasema na mioyo yetu leo, na Mungu anasema nasi kwa wakati huu na mchana huu kwa habari ya vitabu hivi viwili. Itakuwaje? Nani wa kuamua? Ni wewe mwenyewe kuamua mchana huu ya kwamba mimi niko tayari jina langu lihamishwe kwa sababu bado niko hai, kwa kuwa nitakapokufa hakutakuwa na nafasi nyingine. Ukifa biashara imeisha. Wiki hili iliyopita tumepoteza watu wawili, mnafahamu, si walikuwepo hapa? Walikuwepo hapa, ni wa kwetu, sio habari za kuambiwa, na mmeshiriki na msiba. Unaofuata utakuwa wa nani? Nani anajua? Sasa utakapofuata alafu jina halipo, inakuwaje? Ninachoweza kusema leo, ninachoweza kusema kwa wakati huu, huu sio wakati wa kuhesabia miaka tuliyookoka. Huu sio wakati wa kuhesabia tumetenda nini. Huu ni wakati wa kujihakikishia majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba sisi tunaenda mbinguni, maana haya majengo yapo. Mzee leo amesimamia kanisa hapa, gorofa limeshuka hapa. Iringa litakuwa la kwanza. Sio kwamba Iringa mna makanisa, gorofa la kanisa, si ndio? Mbinguni linaenda gorofa, tunaenda sisi. Hilo si eneo la kuabudia. Lakini ukweli ni kwamba kitabu kinaandika jina la nani? La Musa, na litaandika jina la Mzee Msolo, na jina la dokta naye litaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hapo ndipo uhakika wa watu kwenda kumuona Mungu. Vinginevyo hakuna Namna. Hakuna namna tunayoweza kufanya. Hitimisho. Hitimisho. Nimesema hivi, swali moja tu. Je, jina lako limeandikwa kitabu cha uzima? Kwenye kitabu cha uzima jina lako limo? Kama halipo, fanya matengenezo leo. Ninakusihi. Kama jina lako halipo, fanya matengenezo leo. Maana hakuna nafasi nyingine. Haipo. Haipo. Na hata Mungu hana mpango wa kuja kuhamisha jina lako taarifa zako zikifungwa. Leo ndio siku ya kufanya maamuzi. Leo ndio siku ya kutumia chansi hii ambayo hakuna aliyetegemea, hata mimi sikutegemea. Lakini natamani tutumie chansi hii. Leo hebu jihakikishie jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Leo hii jihakikishie jina lako limeandikwa katika kitabu.